Bana, mambo vipi? Moja kati ya story ambayo sasa hivi iko popping ni kuhusiana na posti ya Konde Gang. By the way, ile posti ilikuwa imepostiwa kwenye Wasafi Media kuhusiana na ile ngoma ya Harmonize Teacher na jinsi ambavyo watu walikuwa wamecomplain. Sasa ilivyokuwa sio kawaida kwa hichi kitu kuweza kutokea, kwa sababu ile posti ya Dully imekuwa deleted na Wasafi Media baada ya kuwa attacked na Konde Gang FC, na kwa kweli watu wameona kabisa ya kwamba vipi, unaona eh? Yes, watu wamesema let's stand with Harmonize kwa sababu walikuwa wanataka kama kumwangusha. Watu wakawa wanazungumza katika posti moja ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Huyu ni mmoja kati ya mfuasi wa karibu sana na mtu wa karibu wa Harmonize, akasema nasikia posti zote kuhusu kumchafua Konde Boy zimefutwa kwa YouTube. Wa Tanzania huwa tukiamua tumeamua na hamna kitu mnafanya. Konde Gang FC tuendelee kuikaba hadi penalty. Refresh ya kumchafua Konde tumeishambulia vilivyo hadi wameamua kuzifuta zote huko mjini YouTube. Atiremi mpya. By the way, wameweza kuzungumza kitu ambacho kimeweza ku happen. Tuliona hiyo story, nilikusogezea, nilikupa fursa ya kuisikiliza kupitia YouTube channel yetu. Ukitaka pia link tutakusogezea kwenye community, utaiona posti na utarudia tena kuipitia tena hiyo story uelewe ni kwa nini watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na Harmonize kwa masuala ya Dully Sykes kwamba ametumia baadhi ya tungo kwenye ngoma yake ile Bongo Flava alafu ameirudia kwenye Teacher. Lakini let me repeat kitu kuhusiana na maneno ama misamiati, kwa sababu hiyo ni misamiati na ni maneno, na maneno unayotumia sehemu yoyote. For example, mimi naongea hapa, lakini kuna baadhi ya maneno nitakuwa naongea, lakini ukisikia pia kwa presenter mwingine atakuwa anarudia kitu hicho hicho, anaongea kitu kama hicho. So tukirudi kwa upande wa pili, maneno hayawezi kuwa na sample. Maybe kama mtu amesample mashairi yote kwenye wimbo, hiyo tutakuwa tunasema amerudia tungo nzima ya wimbo, kwa hiyo hapo itamkosti kitu. Lakini kwa maneno mawili matatu ambayo ameitumia, kwa sababu I know the place ambayo Harmonize ametumia ni kusema Bongo Flava naipenda kuicheza na kuimba, unaona, ambako yeye hajasema Bongo Flava, amesema huu muziki naupenda kucheza na kuimba. So alichokitumia hapo ni kucheza na kuimba na hajatumia kitu kingine chochote, kwa sababu hiyo ni kind of amapiano. Hamna mtu yoyote mwenye kishawishi kwamba yes this ushuhuda uwapa na kiukweli kwamba amekopi kazi yangu na vitu vingine kama vile, hamna kitu kama hicho, kwa sababu tushaona masuala ya kusample baadhi ya maneno kwenye ngoma ya msanii yoyote, star yoyote. This is the music. Nilikufafanulia tena nikakueleza kwamba kina DJ Khaled wanafanya hivyo, kina Chris Brown, kina Kanye West na wasanii wengine wengi wakubwa wanafanya hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya maneno unakuta unayahitaji na yana fit sehemu fulani, you have to use it kwa sababu ya kunogesha pia nyimbo, lakini pia kuweza kufiti mashairi na vitu kama vile vina na vitu vingine kama hivyo. So haya ni masuala ya solo, lakini pia katika hili kiukweli naona kama Konde Gang FC wameamua kuvaa njuga, wakaamua kuwavaa kuhakikisha kabisa kwamba ile exclusive imepigwa vibaya na ni kumshambulia msanii, na akiwa ni msanii wa Kitanzania ambaye tunamsubiri kwa hamu aendelee kufanya mabadiliko, inakuwa sound poa. Lakini pia tumeona kwa namna gani ambavyo Capital City, United States of America, tunazungumzia Washington DC, Harmonize ampata fans ambaye ana love kinoma noma mpaka akaamua kuweka picha za Harmonize mbili kwenye plate number pembeni kushoto na kulia, akaamua kuweka zake picha za Harmonize. This is big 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 fan, amempata ambaye ana big love. Lakini pia tukaona namna ambavyo Teacher ya Harmonize ambavyo sasa hivi inafanya vizuri mpaka tukaona kwamba Chelsea walikuwa na dance ile song eh? Yes, tunaizungumzia Teacher ya Harmonize kwa namna ambavyo anazidi kupanua wigo, lakini pia inazidi kupasua anga, inaenda international. Hii ni vithibitisho kwamba inatuonyesha kwamba kwa baadaye tumtegemea Harmonize kwenye nominated za tuzo kama za BET, na yamkini basi kwa baadaye kabisa ikawa ni wakati wake na tukamuona kwa namna ambavyo anatuletea hiyo tuzo hapa nyumbani, lakini pia na tuzo nyingine ambazo atakuwa yuko nominated kwa ukubwa ambao anazidi kutengeneza sasa hivi. Kenya YouTube Teacher iko namba 13 mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ikiwa leo ni tarehe 19 ya Septemba. Lakini pia Gambia Apple Music inashikilia namba 198 kwenye Apple Music. Mimi ni entertainer wako, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn notification ni kueleze tu yajayo yanafurahisha kwa kweli. Kuna mengi ambayo yanakuja, na tarehe 18 ya mwezi wa 9 2021 ndio ile siku ya Arizona ambako wataenda kupari na Harmonize. Mimi ni entertainer wako, hakikisha unatufuatilia vizuri sana kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.